Mwa Bwana. Karibu wa mama ambao mmepata fursa kuingia siku ya leo, tunasema karibu na Mungu azidi kuwabariki. Tunasema karibu kwa vijana na watoto wetu pia, Mungu wetu azidi kuwabariki. Amen. Kama umekuja nyuma, unayo sadaka utakuja kuitoa, kisha mhubiri kumaliza utatoa. Na kama uko karibu unatia kwenye kikapu, na tunakuwa muda mzuri wa kusikia maneno ya Mungu. Na mbele twende tusikie maneno ya Mungu. Tunasema tutaenda kumkaribisha mama ambaye ni mgeni wetu maalum hapa kwetu Shiloh. Amen. Tumetangaza kuwa tutakuwa naye wiki yote, na sasa amefika jana, na leo tunaanza ibada zetu mpaka juma hii yote pia. Kwa hiyo kwa mengi atajieleza anapokuwa hapa, lakini tunaenda kuleta ukaribisho kwake rasmi kwa niaba ya kanisa lote. Tutaenda kusema karibu, usimame mama. Huyu mama tumepata habari zake na tukakubalika kumkaribisha awe hapa, na anayo ile maneno ya Mungu anaenda natangaza. Tumepokea kibarua kutoka Filipi Kakungwe kwenye kanisa la CEPAC Uvira, na kwa ajili ya hiyo mengi tutayasikia kwake, atajieleza kwa urefu na ni hapo tutaenda kumfahamu. Lakini kwa niaba ya kanisa tutaenda kupiga makofi, tuwe wima ili tumpokee kwa moyo wa Kristo, kwa moyo wa kumpenda Mungu. Tunasema karibu mama, na Mungu akubariki, ujisikie huru uko nyumbani mwa Mungu. Karibu kwenye madhabahu na uanze kazi ya Mungu ambayo amekuitia. Karibu.
Jina la Bwana libarikiwe. Tumpepee Yesu Kristo namna hii. Amen. Nashukuru sana kwa sababu Mungu ametupa neema ya kupata kibali kufika South Africa tukitokea nchi ya Kongo, kwenye mkoa unaitwa Uvira, kama vile mmesikia mchungaji amesema. Kuma kanisa zetu CEPAC Filipi Kakungwe kwa mchungaji Kabwege Jonasi. Mungu atubariki sana. Anayesimama mbele yako anaitwa Mama Raheli ama Mama Rachele ama Mama Recho. Maana Rachele ni Kifaransa, Recho ni Kiingereza, Raheli ni Kiswahili. Barikiwe na Bwana. Jina la pili naitwa Nabisheko. Nabisheko ni mtu wa kucheka, iko mtu wa kununa. Hata katika majaribu nacheka tu. Amen. Jina la tatu naitwa Debora. Debora alipambana vita mpaka akashinda. Wachia mwenzako mkono, mwambie upambane na wewe ushinde. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi ni mwimbaji kanisani, nafanya huduma ya uimbaji na kutunga nyimbo, natunga nyimbo. Namshukuru Mungu kwa hiyo kibali amenipa. Amen. Kuna wakati Mungu ananemesha mtu kumpa kibali kidogo, unawaza tu kumbe ni karama, ni utajiri wa mtu kama unaulinda vizuri. Ukiangalia wimbo wenyewe aliimbiaka mchungaji wa Kasenga wakati walikuwa wanashimika mchungaji mpya, palirusha ku YouTube. Nilitunga tukaenda tukaimba. Na zile nyimbo za Kasenga wakaichagua. Ingia ku YouTube uandike Kasenga utaona nyimbo iko naimbwa. Mimi ndio nilitunga. Amen. Usilale na karama, mtapambana mpaka kieleweke. Hakuna kulala. Amen. Hata wakuseme sana, wewe pambana na karama yako. Hata watu wasikujue kama karama yako ipo, itakuinua. Hata watu wasikujue karama itatuma watu wanakujua. Hata watu wanyamaze, watakujua kupitia karama. Karama si kitu cha kulalisha. Aliyekudharau inuka na karama atakujua. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Naishi pale Filipi Kakungwe kuchumba cha maombi. Pale ndio nakaa, lakini nilitoka Uvira ilikuwa mwezi wa 4 kama wa leo.
Maana nishapotea mwaka wote mzima. Naingia Tanzania, Tanzania natoka, nazunguka Burundi, nazunguka mpaka natokea Lubumbashi, nachukua visa. Sikuja kwa njia ya kimagendo, nilikuja kwa njia halali kabisa. Na usiogope kama huyu mgeni anaweza akatufunga, haufungwi. Maana ukiniambia nende barabarani na umini, niko na visa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Neema kubwa Mungu ametupa. Ninasimamia wadada wa kanisani. Mimi ni kiongozi na mwingine wa chini yangu. Tunaangalia tawi la wadada wa misioni yote. Maana popote kulipo dada tunamtembelea, mafunzo tunafanya nao, mafundisho yao binafsi tunawapa. Mungu atubariki sana. Najua hapo umenielewa kihuduma, na kazi yangu ni kuomba, kisha kuwa mpasha habari unaomba. Natembea na huduma tatu. Natembea na ushuhuda, natembea na ujumbe njoo huko hapa, natembea na neno la Mungu. Amen. Tunataka tuingie kwenye ujumbe. Tuko leo na kesho. Na siku ya Ijumaa, siku ya Alhamisi, yani siku ya 4, tunagusa ushuhuda namna natembea tumbo iko wazi. Siku ya 4 tunagusa ushuhuda juu unakuwa mrefu. Tunamalizia siku ya Jumapili, yani siku ya Mungu. Sijui kama mnanielewa. Usichoke. Mimi nakuja kukutafuta na kidonda, ukikiangalia uweze kuona mara mbili. Nimemwambia mama pasta pale, na uone hiki kidonda kile niko nacho. Ananiambia mimi mganga naishiwa, mimi dokta. Nasema bado mimi natembea miaka 24, 24, tumbo iko wazi. Natembea, nakula chakula napita nje, lakini naishi na natembea. Ndio maana nimefika hapa leo tuongee na wewe. Usicheze na Mungu. Cheza na vingine, usicheze na Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Amen. Niko nazidi kutangazia bachawi wa kanisani. Bacheze na uchawi nje. Wasicheze na uchawi kwa mtu wa Mungu aliyeitwa na Mungu. Amen. Kwa sababu ukicheza na mtu aliyeitwa na Mungu utaumia. Amen. Mimi mwenyewe nililoka ni mchawi, analoka kama mtu tumbo inapasuka na kanaendelea kuhubiri na kanaendelea kutembea kafu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu Yesu alisema neno wakati alipofufuka, anaonana na wamitume. Tunaenda kwenye Ufunuo kabla kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kama vile alivyoandika Yohana Mtakatifu, tunasoma 20, 20 mstari wake wa, tunaanzia kwa mstari wa 10 wa 26. 20 26, 20 26. Tusome baba.
Tutasoma Yohana Mtakatifu 20 na mstari wake 26.
Ndio. Inasemaje?
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tunasoma Jean 20:26.
Ndio.
20:26 ya kitabu cha Jean inasema hivi: basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao.
Ndio. Ndio.
Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu.
Ndio. Ndio. Amen.
Amen.
Ako tu. Amina.
Amen.
Ako tu. Amani iwe kwenu. Na kama umeokoka, unampenda Yesu Kristo, akikwambia amani iwe kwako mwanangu, hata mtu ainuke akupige vita, utashinda kwa sababu una amani ya Yesu Kristo. Amen. Ndio akawaambia amani iwe kwenu, ni mimi ule. Lakini kulikuwa mtoto mmoja alikuwa anasema, sijaamini kama amefufuka kama sijamgusa. Inabidi nimguse Yesu nijue kama ni yeye. Niguse pale kwenye walimchoma mkuki na niguse kovu. Na wakati alisema amani wa kwenu, akamgeukia Tomaso akamwambia, ulisema unataka uamini kweli kweli. Angalia kovu, weka kidole. Akaweka. Unaamini kama ni mimi? Ni mimi. Niko kunena kusema Yesu anakutakia amani. Ukitubu, ukibadilika, ukienenda vizuri, Yesu anakutakia amani. Neno niko natangazia watu siku hizi, mtu anakuambia toa utabarikiwa, Anakudanganya. Sijui kama unanielewa. Mtu akikwambia toa utabarikiwa, anakudanganya. Mtu akikwambia tubu utabarikiwa, hiyo ndio msingi wa kubarikiwa. Juu ukitubu, amen, na ukatoa, Mungu atakutafuta. Mungu hatakuacha. Amen. Tukisoma Matendo ya Mitume 10, tusome hii verse hapa, Matendo ya Mitume 10 mstari wake wa kwanza.
Matendo ya Mitume 10 na mstari wake wa kwanza, ama Actes des Apôtres 10:1.
10 inasema nini? Ndiyo.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia,
Ndiyo. Ndiyo.
mtu mtaua,
Huyo mtu alikuwa mtaua.
mchaji wa Mungu,
Lakini huyo mtu alikuwa mchaji, alikuwa anaogopa Mungu.
yeye na nyumba yake yote.
Yeye na watoto wake wote. Ndio nilikuwa natangazia wachungaji, unageuka na watoto wako hawajageuka. Unaona watu na wenzako hawaonyeki. Jianzie kwako, njoo wengine waone matendo ya watumishi na watoto wao. Amen.
Amen.
Hautaambia mtoto wa mwenzako asivale suruali na wako pastor anavaa suruali. Haitawezekana. Asema alikuwa mcha Mungu na nyumba yake yote. Watoto wawe vielelezo. Hello. Msikasirike. Hapa tuko na mbingu zinatembea. Yuna mimi nisipokuambia ukweli, mimi ndo naumia. Kumbe leo kama utanichukia nichukia, nikwambie ukweli. Amen. Endelea kusoma.
Amen.
Soma.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi.
Huyo mtu alikuwa akiwapa watu sana, akiwapa watu. Hapana akitoa makanisani, kuwapa watu. Mtu ni masikini anambariki. Si kama vile watu leo ni tajiri mpaka na nyumba yake tu. Mkristo wa kwenda mbinguni, we nyosha mkono mpaka mkono wako upite mpaka. Maana utoke hapa unapitiliza. Kwa sababu kwa wale watu wote kitu kitakachotokea kibaya, Mungu anaweza kusema huyu akifariki hakuna kabariki wale watu. Anatuma mlinzi, linda huyu mtu. Amen.
Amen.
Alikuwa akiwabariki watu wote, hapana jamaa yake. Hapana mama yake na mke wake, hapana watu wengine, hapana watu wa nyumbani kwake, watu wote. Nani anaweza kawa kama huyu baba? Na ni baba wa mataifa, hakukuwa Mwisraeli. Amen.
Amen.
Mungu kama unamtumikia vizuri na kutafuta, hata uwe na dhambi, hata ulizaliwa mkabila yenyewe na katalaka basiowe wa mubariki wake, lakini ukishakuwa na Yesu Kristo kabila yako inatakasika.
Amen.
Juu katika makabila nako kwa kabila zenyewe wanakatala kuoa, ukioea ndani hautafaidika. Lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo unabarikiwa. Amen. Laana zinatoka na mikosi. Kwa sababu huyu kaka alikuwa kwenye kabila zenye kulaaniwa, kabila ya kimataifa. Tuko pamoja? Twende soma soma baba, soma.
Sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima.
Alikuwa akiwapa sadaka nyingi na kuomba Mungu daima. Twende. Soma.
Akaona katika maono waziwazi.
Akaona waziwazi, hapana kuona, kuna waziwazi. Hapana hivi hapapasa waombaji wakitaka kuona, aseme niliona mtu anasimama hapa. Mtu anasimama hapa, anamaanisha nini? Wewe acha kusema ujumbe, mtu anasimama hapa. Aseme niliona wanaleta chungu inapigwa inatokota, inatokota nini? Omba Mungu akupe kalamu ya kupapanua. Amen. Aseme akaona wazi wazi. Hakuna kupapasa. Hapana kuona mti kama mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Akaona wazi wazi. Hakuna kupapasa. Visu inatembea. Ndio kazi ya waombaji na wachungaji kuona wazi wazi. Usione chungu, usije ukaona mtu huyu anaanza kukufinya, unasema fulani ashakuwa mlozi. Kumbe mwenyewe alivaa sura ya huyu ipo. Sijui maana watu wengi washakuwa wachawi. Fulani Hili jambo, mtu mmoja akalala usiku, akaja akaona watu watatu wanakuja kumgombanisha, akaona nipo ndani. Bakamwambia na kale kaombaji kana kuombea njoo kaka anakuwa kuua, akasema haiko yeye. Bakamwambia yeye, akasema haiko yeye, akachukua mpanga mwa ile ndoto kukata, anageuka mtu mwingine. Akasema si niliwaambia kama haiko yeye. Shetani haogopi tu, tuko na makarama. Anapenda chafue huduma. Mwaka kaka ananiambia mama pambana. Bado wacha wanataka wachafue ile huduma. Nikasema hawataweza. Ndio haiko ndio wananitembeza tu uwazi. Na mimi atapata kumungu, atapata kumungu, atapambana na mwenyewe aliimpa ushuhuda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuamke tuombe. Alikuwa akiomba kila siku. Amen. Na katika maono akaona waziwazi, hakuna kupapasa, akaona vizuri. Mungu atubariki sana. Hata naona mambo, malaika anakuja kumwambia maombi yako unayoyaomba na sadaka yako unaitolea watu. Patia mwenzako mkono, usiwe mchoyo kutoa. Amen.
Amen.
Soma baba, soma, soma.
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio.
Ndio. Ilikuwa saa 9 ya mchana. Ndio.
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Ndio.
Akamwambia, sala zako na sadaka zako
Sala zako na sadaka yako zimefungua lango, mpaka lango limepasuka na ukumbusho wa kumbushikiwa mbele za Mungu.
zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Maana sadaka na sala inakuwa ukumbusho. Yaani Mungu anakaa kwenye kiti cha enzi, sadaka na sala zinafika. Tuko hapa tunatoka kwa Kornelio. Sasa unawazia nini? Utamwachia mzambi na sadaka yake kwa hapa. Zinaanza ongea. Mungu anaangalia huku sadaka zinaongea. Mungu anafanya
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sadaka zikaanza ongea. Zinaanza kukumbusha Mungu. Kwa sababu huyu baba alikuwa hajabatizwa. Huyu baba alikuwa hajabatizwa, lakini alikuwa analilia na yeye apate wokovu. Yeye ni wa mataifa. Wokovu ni wa nani? Ni wa Waisraeli. Sasa akakuwa analia, baba, sadaka yangu nikubalie, natoa watu wote na wasaidia. Akakuwa anasema kwanza kuko Waisraeli wenyewe watu wake, hata mimi natowaka baba nione. Sadaka ikaanza ongea, eh Bwana, hata huyu ni wa mataifa. Mungu usimuone, muangalie. Mungu naye akasema nashuka kwa Petro. Mungu atubariki. Amen.
Amen.
Unaweza ukachia kwanza pale baba. Jina la Bwana libarikiwe. Mu maisha yako usio unaanza asubuhi mpaka jioni hawayakwambia ubarikiwe. Usio unamaliza wiki hawayakwambia ubarikiwe. Usio unaanza mwezi naisha hawayakwambia ubarikiwe. Unajua hawakwambia ubarikiwe kusema je? Wakati unakuwa na kamia, unamwambia mtu chukua ka waongezee hapo. Anakwambia mama fulani Mungu akubariki. Wewe unabeba zile baraka. Unatembea unakutana mwingine iko nanunua tu kama tunyanya, pesa tuko tudogo, unakosa nini? Chukua na hiyo ongezea. Anakwambia, anakuangalia kwanza kusura. Mungu akubariki. Lakini wewe hata maskini ananunua mboga karibu yako, unapakiza pakiza. Na uko unamwona giza uko anaenda achague nini? Wakristo mtaenda mbinguni za baba yenu za mama yenu. Mbingu bumakosa budogo budogo kwa kanisa butakosesha kanisa kuingia mparadiso. Bumakosa budogo budogo, mbingu haiko kuamka na kutembea unaenda mbinguni. Hapana. Maana tutapimwa na matendo. Wao ukisubutu unaacha dhambi, Mungu anasema hapa umefanya vizuri. Dhambi hapo umeacha. Tuangalie lingine sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tunaenda ujumbe wa kwanza. Tunaenda neno la kwanza la ujumbe, andika. Wa kwanza cha 10. Mwezi wa cha 10 wote ndio hawajawahi kutoa, waanze kulaga mbingu, waseme mbingu haiko yetu. Andika mwenye kuna na kalamu, tunaandika ujumbe wa kwanza. Mwezi wa cha 10, mwenye atowaki kikumi, atowaki moja ya 10. Huyo mtu hata unaimba, hata ulitubu dhambi. Wewe uanze kuambia mbingu, ole sitaendaka. Jua ukipata pesa hautaki kutoa. Ukitoa unasema wachungaji wanakulaka na kuletea ujumbe. Hata unatubu kama hujui kutoa. Mungu akaniambia uambie kanisa vizuri.
Watu wangu wengi wanakimbia nzambi. Wengi wako vizuri, lakini bunzambi budogo budogo babebeye ndio wenyewe nakuletea. Ndio tunaanzia sasa kwa kwanza. Tunasoma sasa kitabu cha Luka 16 18 18. 18 18 Luka. Hapo anza andika ujumbe. 18 mstari wa 18 kitabu cha Luka. Biblia.
18:18 Luka Mtakatifu.
Ndiyo.
Tuko mu Luke 18:18.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia inasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Mtu mkubwa akamuuliza Yesu, natafuta mbingu. Tunaelewana kanisa? Natafuta paradiso. Nifanye nini niingie? Wewe unaisha ulizake habari za mbingu, si ndio? Hivi mko hapo, mnawekaka mahitaji mwende Ulaya. Mnawekaka mahitaji mpate magari, si ndio? Lakini hakuna anayeweka hitaji nipate uzima wa nini? Wa milele. Huyu baba akasema na utajiri wake, nifanye nini nipate uzima wa milele? Endelea kusoma.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu akaanza mwambia, kwa nini unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Yesu akamwambia hivi, tuko pamoja. Wewe ukianza kuimba tu kakarama kadogo kwa kuhubiri unaanza sema wakuheshimie. Si ndio? Hawaniheshimi yake, wakuheshimiwe ni nani? Yesu anamuita mwema, anasema yeye haiko mwema. Anasema aliye mwema ni nani? Utakutana wengine wanakaa unapenda kitu cha mbele, abanishi kunini wakuheshimie. Mungu atuhurumie. Aliye mwema ni Mungu. Yesu alisema japo alikuwa mdunia. Alijua mdunia dhambi zipo. Amen. Ndakuwa mwema siku tena ndarudi kwa baba yangu. Twende. Twende baba, soma.
Wajua amri:
Akaanza muuliza, unajua amri?
usizini,
Akamwambia kwanza usizini.
usiue,
Akamwambia pili usiue.
usiibe,
Akamwambia tatu usiibe.
usishuhudie uongo,
Akamwambia usishuhudie uongo.
waheshimu baba yako na mama yako.
Uheshimu baba yako na mama yako.
Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Ule mtu akamwambia hivi, tangia utotoni sizini, tuko pamoja wa baba. Huyo ni mwenzenu baba. Wewe unapenda kuzini. Huyo ni mwenzenu, huyo ni mwenzako baba. Haiko mama huyo, huyo ni baba. Wewe ulalaki kitandani mpaka uende uzini, ndio tulie. Lakini sikia mwenzako. Akasema tangia utotoni siyawahi zini. Na kutangia utotoni nashika hizo amri, siui, sizini, siibi, sishuhudii uongo. Bamama kuuongo hii masiku. Manake yeye ndio wa kwanza duniani. Huyo baba akasema hiyo yote navishika, siku yake nafanya hizo dhambi. Twende sasa. Tuko pamoja kanisa.
Akasema,
Kanisa mpepee Yesu. Mnasikia hizo dhambi? Mnasikia kama hakukuwa mwenye dhambi? Mnasikia kama hakuwa mwenye dhambi. Sasa si hapo mbingu anaenda na miguu na mikono. Hana dhambi. Twende sasa.
Yesu aliposikia hayo alimwambia,
Yesu aliposikia hayo akamwambia hivi,
umepungukiwa na neno moja bado.
hata hauna dhambi, lakini kuna jambo lenye ulipungukiwa nalo.
Viuze ulivyo navyo vyote,
Kama unapenda kwenda mbinguni hivyo ushaacha dhambi, lakini hukuwaki mtoaji. Nenda uuze sasa vyenye uko navyo.
ukawagawie maskini,
Ugawie watu wenye shida.
nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Hapo ndio utapata paradiso.
Kisha njoo unifuate.
Unifuate.
Amen.
Tunaelewana kanisa? Jina la Bwana libarikiwe. Kama wewe haujui kutoa, hautapata nyumba na hautapata ulinzi mbinguni. Tukimbie dhambi, tujue na kumtolea. Si ndio? Tukimbie nini? Dhambi. Kuna mtu anasema mimi niko vizuri, anatukana mlozi, bakaue. Kumbe na wewe na wewe uto wake. Na wewe utaenda. Mtueleweshane vizuri. Mwingine anakuambia yesemi yako mkaponde kumawe kalizini. Kumbe na wewe mwenyewe uzini na wewe hautowaki. Kumbe na wewe ile moto inakusubiri. Ndio Mungu akaniambia hivi, uambie watoto wangu wakimbie dhambi. Bunzambi budogo budogo.
Babuache. Nikaja nikabebwa nikaoneshwa. Bakaniambia angalia namna mnaishi duniani. Nikaanza angalia namna tunaishi duniani. Jina la Bwana barikiwe. Nikaona watu wanatoa duniani. Hivi wameweka ili kapo la sadaka. Naona mtu anakuja anatoa. Wakati ule mtu anatoa, akitoa duniani, mbingu nazo zinachukua tofali zinamjengea. Yeye anatoa duniani, mbingu nazo zinamwekea tofali zinajenga. Anatoa, mbingu nazo zinajenga. Nikakuwa naangalia duniani, naangalia na juu. Akaniambia uangalie maneno ya makanisani. Hakuniambia kanisa moja, makanisani. Bakamaliza kujenga. Nikaona nyumba ya Mkristo huko duniani iko nzuri. Akaniambia huyu anaishi duniani, hajafariki. Huku mbinguni ameshakuwa na makao. Lakini hii nyumba ataibomoa kwa mdomo. Mungu atuhurumie. Mdomo yake itabomoa hii nyumba. Nikasema haiwezi wezekana mtu amejenga tena abomoe. Aseme angalia vizuri, atabomoa. Mungu atuhurumie. Nikaona wanatangaza, njoni tutoe, tuna mchango. Wakati walisema ile neno watoe, ule Mkristo akasema hivi, kila siku kutoa. Wakati alisema kila siku kutoa, wakabomoa. Bakaniambia atabomoa hii nyumba yeye peke kwa midomo yake. Bakatangaza tena, tunatoa hivi, tunatoa hivi. Ule Mkristo akasema hivi, nao wanauzi. Mungu atusaidie. Nao wanauzi. Leo tena kutoa, bakabomoa. Ikabakia kidogo. Bakaniambia ataimaliza. Bakasema tunatoa hivi, tunatoa hivi. Akasema hivi, Mungu anatokaka mbinguni aje ale wenye tunatoaka. Si hawa wachungaji ndio wanakulaka. Wakati alisema neno la mwisho, bakabomoa na kamwisho kote. Kisha bakaandika zero. Bakaniambia huyu akifa leo tunatupa jehanamu. Hana makao. Nenda utangazie makanisani. Kila kitu mtu anachotoa ndio kwenye atafikia. Mathayo 6 mstari wake wa 19. Mathayo 9 16, 6 19.
6 9
19. 6 19.
6:19.
Nasema
Biblia inasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavivunji wala hawaibi.
ndio, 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 ndio,
Amen.
Endelea kusoma.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Mungu atubariki sana.
Amen.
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 Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo kutakuwaka na moyo wako. Kama utowapi utakuwa wapi? Tuulizane kanisa. Kwenye hazina yangu mimi Rachel natoaka. Nikitoa kidogo kwenye Mungu anataka kiweka, ndipo nitakufariki. Ndaenda pale pale. Sasa wewe mwenyewe utowaki, unaiba mbingu utaenda. Una makao, unatowaka, ulikimbia dhambi, unatubu dhambi. Sasa utafikia kwa nani? Hapa tunaongelea washirika na wachungaji. Wachungaji wote wao wenyewe wanaibaka 1 ya 10, hawatoaki cha 10, mbingu hawataenda. Kawako na makao. Si nyinyi mnatoaka, wao wanachukua tu. Sasa watafikia wapi? Mnanyamanza, wamwiza wananyamanza tu. Hiyo ndio kwambia ni kweli. Mchungaji na baraza wanapaswa kutoa 1 ya 10. Sikia mtu anajiwekea. Wewe unapotoa usio tena tunatoa na mtoto wako. Gawa, mpe mtoto wako, mpe na wewe. Kila mtu asimame anatoa. Juu wewe siku utakufaka, hautaendaka na mke wako. Mimi tunatoa na familia yangu na mke wangu. Na mke wako mtazikwa pamoja. Kila mtu ataenda Kivyake mugabue, mletele wana yako envelope hii, ukifika utoe. Unapotoa ndio wanakuwekea fasi yako. Kanisa tupo. Akaniambia mwache maneno, mwache manunguniko. Akasema sana sana wamama. Wamama wanaongea juu ya sadaka, juu ya kitu. Hakuna baraka zingine mtu anaweza kabarikiwa bila kubariki wachungaji. Mnaposema banakula, Mungu hata kuja mbinguni akuje kwako. Hakuna siku utamuona Mungu. Muweke hazina mbinguni, tutazipatia nani? Tuweke hazina mbinguni, tuwetie mchungaji, tumlipie nauli, apande ndege, apasue mawingu, aende mbinguni. Si ndio? Wanasema tuweke nini? Hazina mbinguni. Hazina zi mbinguni unaposaidia mjane, yatima, unatoa chakula, unatoa sadaka, Mungu atubariki. Hapo naweka hazina wapi? Mbinguni. Twende kusadaka. Nikaja nikaona. Hapo nilikuwa kunini? Kuchakumi. Nikaja nikaona mtu anasimama hapa. Banaleta kapo ya sadaka. Sasa unapokuja kutoa sadaka yako, ukitoa banaandika jina yako. Sasa mimi naona malaika watu hawamuoni. Wakaniambia hivi, njoo mnaishi makanisani. Wakitangaza sadaka, malaika anashuka. Anasimama na kalamu na karatasi. Unatoa na kuandika jina. Mkimaliza kutoa, nikaona napanga ile karatasi na majina waliotoa. Maana kama wao kutoa siku jina lako alikwenda. Akaniambia hii majina ndio inalinda maisha yenu. Wakati wa bacha wamepanga mbinu, wakati ajali inataka tokea, wanapekua ile majina wanatoa kako. Wanasema kuna shida inataka tokea mtu fulani. Wanashusha malaika haraka haraka, anakutana anatengeneza kwenye utapita. Mungu atubariki. Sasa kaniambia tunapotoa, kama una kitu toa. Kama hauna acha. Luka 12 mstari wa 33. 12 ya Luka 33. Neno la Mungu nasemaje?
12 ya Luka 33.
33. Twende.
Biblia inasema ya kwamba viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyeni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu.
Ndio.
Amen.
Tuende sasa hiyo 12 mstari wake wa 16.
2:16. Biblia inasema ya kwamba akawaambia mithali
Ndiyo. Yesu akawaambia mifano.
akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana.
Yesu akamwambia hivi: shamba la mtu Tajiri limezaa sana.
Akaanza kuwaza moyoni mwake, akisema, nifanyeje?
Akakuwa anawaza moyoni mwake, Akasema nifanye nini?
Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu.
Maana nyumba imekuwa ndogo, hakuna kwenda weka akiba.
Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu,
Nitafanya hivi, tena nitabomoa tena nyumba yangu vizuri,
nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu.
nijenge tena vizuri, niongeze, Nitaweka vitu vyangu vyote humo.
Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi.
Ndiyo. Ndiyo.
Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe.
Sasa yashaweka kila kitu. Mungu atuhurumie.
Amen.
Wewe ushaandaa kila kitu, kila kitu utaishi vizuri. Wengine wanasema tunasubiri tuende Ulaya, wengine wanasema hapa niko nanunua nyumba, wengine hapa niko nafanya vitu vyangu viwe vizuri. Aseme Mungu naye anasema mpumbavu.
Mpumbavu wewe. Usiku huu wa leo wanataka roho yako,
Mungu anagonga mlango.
na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?
Ushalala vitakuwa vya nani? Wewe mwenyewe hujui kutoa, mjinga. Wewe hujui kutoa. Hivi ndio ulijiwekea vitakuwa vya nani? Siku wanakuzika leo, watoto wako wanakaa kikao wanaanza gawanya. Wewe wamekuzika nako, nguo walikuzika nako, kale kale unaenda nako.
Asubuhi mnakuja mnasema naanza kugombana ile mali. Lakini kila ulitoa kidogo, kile ndio utakuta. Huo unajua kutoa. Sikwambia mimi unitolee, niko nakuambia ujumbe. Amen. Tunaelewana? Nakwambia nini? Ujumbe. Huo unajua kutoa. Usiwekeweke magala, kumbe mbingu hauko na bariki. Angalia yatima na masikini, angalia wajane, angalia watu wenye wanalia, angalia ulitoka wapi ukaacha ahadi gani siku ulikuja huko. Kuna watu wako hapo waliacha maahadi, washafika hapo wanafunika, mbingu zikinguruma utakosa la kusema. Amen. Amen. Hapa mnaishi kwenye majengo, mnajenga. Mkisema mwanze kusanya kidogo kidogo, mtoke kwenye majengo ya kusubiriana. Tutoke haraka, tutoke haraka wengine waingie. Ushaona kanisa la hivyo wapi? Si ndio wenyewe mnaishi? Mnanyamaza, haiko ndio mnaishi. Wa kuingia asubuhi watoke saa 6. Saa 6 nao nitie tunakuwa mlangoni. Hata roho alikuwa anataa nena, wanazimisha roho, wengine wanakuja waingie. Mkisema hapa mchangie, tuanze tuweke kidogo kidogo kabla hatujaondoka, mnanunua jengo. Hiyo si kweli? Mnaacha mulima South Africa. Mnaenda mnapita mwa South Africa, mwenye ataokoka. Siku mtaondoka nyinyi nyote, mnaacha kanisa kuna mwenye nchi. Kanisa linaendelea, mbingu zikiangalia linawaona nyinyi. Ndio kenyewe Malawiti walifanya, wenzenu walio bako mkambi ya Malawi. Bako na kanisa kubwa. Lakini waliacha mchungaji wa Malawi anakugumba hiyo kanisa, ukifika Malawi utaliona. Hiyo kitu mwa mnakiwaza kwa sababu mkisema sisi tuko wapita njia, mkiondoka na hizi kondoo zinabakia zinahangaika. Mwingine akibakiana na ataondoka, si ndio? Hakuna kukaa. Kama utaendelea kugangana, wenye nchi watakubandula. Rudia kwenu. Mungu atuhurumie. Tuangalie mbali namna tutaenenda siku hizi za mwisho. Pambana na pesa zako, weka akiba mbinguni. Mungu atakubariki siku hiyo usiozani. Amen. So mnaacha tu wazitende baba uziuzi, mlete pesa. Kila mtu anakuwa anawaza, je, siku ya kutoa pesa inafika. Siku ya michango kulipa kwetu kunaabudiwa inafika. Basi kuwasiwa na siku wapasuke vinywa. Kila mtu anakuwa anajiweka. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tujitahidi. Wenzenu Uvira wanatoa mpaka vichwa vinauma. Makanisa za Uvira wanatoa. Ukifika Mlongo wenyewe alifika Mlongo, basha jenga kanisa usikie la vyuma. La vioo. Ukishuka Sengo sisemi. Pale kufika kubwa kumlima wanainua itaji ya Kasengo. Itaji ya nyumba ya gorofa. Pale kumlima gorofa inajengwa. Iko itakuwa inaonekana mpaka Bujumbura. Wenzao wanatoa mpaka kinaeleweka. Mwe mnawaza Ulaya tu, Ulaya tu. Tutaishi tuko hapa South Africa, Ulaya wa Afrika. Tutakoma. Amen. Pambania wengine wanaanza pambania vyao. Ulikamata pesa wewe yajua siri. Niko na siri nilikuwa nataka nikufunulie. Mungu akasema sasa niambie watu kuna namba zinakuja. Hizo namba watakuwa wanaziweka mwili. Mbele uchukue pesa baguse batoe kwenye baangalie kwenye damu yako ndio batoe pesa. Bakaniambia hakuna mwenye atatoa pesa bila hizo namba. Namba 666, namba 3. Akanipeleka kanionyesha, angalia hiyo kitu kinakuja. Nikaona hiyo kitu kinaitwa peace. Kapisi kadogo hivi. Nikaona kwa kapisi wanakaleta, akaniambia aka kanakuja. Mwenye atakapokea analaga mbingu, hata ingie. Mle mko zile nyama, zile namba za mnyama. Kanaitwa peace. Na nilikaona ilikuwa 2013. Ikawa 2014, mtu mmoja akaniambia ule ujumbe umesema tumeona Amerika wamekazindua. Ndio kwenye mnakimbilia. Ndio maana ni kuomba. Niko na shauri ya kanisa hivi, mko huku mnalilia muondoke mwende mji za wazungu. Mungu akikupa kibali nenda. Ukiona vinagangana acha kujiua. Maana Mungu hataki uende. Baba niloga, ndio maana siendi, hakuna mlozi.
Amen. Mungu akifungula lango, hakuna anaweza kalifunga. Kuna wengine Mungu anafunga mwenyewe, anaona huyu hapa, anashituka hapa South Africa. Akifika kule sitamlogota, anafunga yeye mwenyewe. Amen. Ndio Mungu huyo. Jina la Bwana libarikiwe. Wao wanasema walikuloga, hakuna mchawi anaweza kufunga baraka Mungu ashafungua. Akisema nabariki na nabariki. Baba wanasemaka hivi, mie wamenifanya hivi, hivi msibarikiwa. Mungu anaangalia wewe baba, wewe ungali unakaa na mke wako vizuri, jua hujapata pesa. Ukipata hela tu, huyu ataoa mwanamke wawili. Kumbe huyu nimwachie pesa, mkipatikana kidogo na nyonya unapotea. Udogo mnapotea. Mimi baliniloga. Mimi Mungu anaona akikupa pesa utaacha mke wa kwanza. Utapoteza kiroho. Amen. Kumbe akupe tudogo, tukitaka endelea, naishi. Mke wangu tuna mikoshi ya kizazi. Hakuna mikoshi ya kizazi. Amen.
Amen.
Mungu wako anakuona. Jina la Bwana libarikiwe. Niko hapa hapa kwenye ujumbe. Naenda kwenye ujumbe. Niko hapo hapo kwenye ujumbe. Sasa nikwambie siri nyingine. Ujumbe wa pili kama uko naandika. Tunatoka kwa cha 10 ushausikia. Amen. Tuko pamoja. Tunaenda sasa kwa mwingine. Akaniambia angalia, uende waambie watu. Ona kitu. Nikakuta naona. Nikaona dunia inaivya. Inaivya, inameremeta sijui. Matunda inatoka. Nikaona watu wanasimama kwenda kuchuma. Kila mtu anaenda na mkono achume matunda ya dunia. Na wote waliposimama nikaona kanisa linabaki vide. Siku za maibada hakuna tena kuingia. Kila mtu anaenda chuma dunia. Nikasikia sauti inasema kuzimu. Ndio nisikia sauti ya kwanza kuzimu. Bakacheka. Yesu anakoma. Hata beba, hata chukua mtu. Watu wote bako busy na maisha. Wote tunabeba. Akacheka kacheka. Nikaona wote na watumishi wa Mungu wako wanaenda nao baanze tumika tumika. Na kweli hakuna maana aendaka Ulaya sipokuwa awe mchungaji. Utasikia na mimi niko kazini. Na uko kazini na wewe ndio. Ameusikia? Hata alikuwa huko alikuwa anashinda na kaa. Akifika kule, ase na mimi nimepata kaka. Sasa ndio ameweka wapi? Sasa wakati wanachuma naona wanabeba mikono, nikasikia mtu anasema Yesu anakoma hatapata watu. Nikasikia sauti mbinguni inaniambia, ona kinyenda fanya. Nenda waambie kanisa, ninayempenda yoyote hatapotea. Subiri nifanye kitu. Nikapita naona akaruhusu majaribu. Nikaona akaita, mnajua majaribu. Akaita majaribu. Majaribu. Ingia mwa Kristo. Ule yoyote nilimwandika ni wa mbinguni. Asikae na raha. Akigusa kukitu kisiendelee. Akitaka kuili kikiisha magonjwa na ingia. Huyu ndamkuta ngala nasimama. Akaniambia utangazie kanisa wataishi mu majaribu ili niwakute wangali wanasimama. Nikasema sasa njoo watu wataenda, akasema hakuna mahali ataenda. Ninayempenda ataishi majaribu. Mungu atubariki. Tusome hiki kitabu cha, tunaenda kwenye Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu 6. Tunasoma 6. Tuanzie mstari wake wa 12.
6:12. Biblia inasema ya kwamba nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12.
Jina la Bwana libarikiwe. Hata kubali chochote kipotee aliyefia msalabani.
Ndio.
Kusanyeni Msikubali chochote kipotee. Aliniambia nikutangazie utaishi majaribu, ukaze moyo. Kama leo unaishi majaribu, ni Mungu anataka. Mpe mwenzako mkono, mwambie Mungu anataka. Wakorintho wa kwanza baba. Jina la Bwana libarikiwe. Wakorintho wa kwanza tunasoma mstari wake wa 10:13. Wakorintho wa kwanza 10:13.
10:13 Biblia inasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu.
Acha kulaumu juu ya majaribu. Acha kulia. Ni kawaida ya kila mtu kupata jaribu. Mtu asikucheke sasa ulifanya dhambi ndio maana ulijaribiwa. Bongo. Majaribu ni kawaida ya kila mtu mwenye mwili. Shetani atapata majaribu. Ukiona upataki majaribu, wewe ni wa shetani. Ukisikia muda na kuhubiriaka ase mtu ashakaokoka apataki majaribu, mwongo. Ukiokoka unatangaza vita na shetani. Hakuna amani utapata kama dunia. Kwa sababu umemwacha shetani, shetani yeye sasa atakupiga vita na hutaendelea. Twende baba, soma.
Ila Mungu ni mwaminifu.
Ila Mungu ni mwaminifu. Ndio.
Ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu
hata kuacha ujaribu huko nalia, jaribu liko nguvu, mama fulani litanishinda, mume wangu hivi anatesa, ananitesa. Hajakutesa bado. Neno lake liko macho, tunako bado, pambana mpaka kieleweke. Amen.
Amen.
Hajakutesa. Juu wakati yule mwanaume anakutesa ndio unakuja kulia kanisani. Baba yangu, Mungu anasema yule mwanaume wewe mtese tena aende aombe. Juu wakati mtu haiko mjaribu aombaki. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio maana nakutanaka kanisani wanawake ni wengi kuliko wanaume. Juu ya mateso ya wanateseka, wanakimbilia makanisani. Mungu anasema kama ungekuwa hiyo jaribu singekuona. Juu ya hiyo jaribu ndio maana uko hapa. Twende baba, soma. Soma.
Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
pamoja na Ili muweze kushinda. Pamoja na jaribu atakupa na mlango wa kutokea. Mwambie mwenzako hivyo, pamoja na jaribu lako, mwambie atakupa na mlango wa kutokea. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na jaribu atakupa mlango wa kutokea. Hautashindwa na halitakushinda. Baba mmoja kaanzalia, mie mwanamke ananisumbua, kanamke akakusumbua, hutaki kuoa. Kaa hivyo hivyo, kameenda kwa miaka 10, subiri miaka 10. Ukiona unafanya dhambi, pambana mpaka kieleweke. Amen. Omba. Mwambie Mungu, wewe ndio ulinipa mwili, funga mwili nikuone mparadiso. Utalipwa kwa kile kenye ulipambana nacho. Jaribu, unajua kama taji tutapata. Kila mtu atapata taji tofauti na mwingine. Utaenda sema mimi nilishindwaka, mwanamke aliniacha nikaoa. Banaenda leta mwingine, mwanamke alimwacha mpaka namna alifika mkaburi ya kuoa. Mbona yeye alishinda? Sisi wanawake tukiachwa hatukawii kufa. Na nakwambia utakufa, endelea kukaa hivyo hivyo. Kama mke wako akufariki alikuacha, usioe. Kaa hivyo hivyo. Akikwambia utakufa hautakufa, pambana mpaka maisha yako yafike mbali. Hiyo ndio Biblia. Jina la Bwana libarikiwe. Unanielewa? Hapa niko nakuonya usikie tu paradiso, niko nataka uingie. Hautaweza moto ya jehanamu. Inabidi mimoja uiache ili uingie katika uzima wa milele. Hapa duniani tuko wapitaji. Tuko na jengo letu tunakimbilia mbinguni. Ndio letu tutaenda. Tunakimbia moto wa jehanamu. Tuingie katika uzima wa milele. Mtu asikupe shauri, mama fulani, mke wangu au mume wangu alienda nikabaki hapa na inabidi niolewe. Hakuna kuolewa. Pambana na maisha. Omba Mungu akupe nguvu. Amen. Ushuhudie wengine. Acha wanaume babatu. Pambana na hali ya kiroho. Mungu alikuumba akajua kama utapata jaribu hilo, ana nguvu atakushindia. Ili ufike katika lango la mbinguni, pambana na maisha. Tunasoma Marko 9. Marko 9 mstari wake wa 42.
43, 43.
Marko 9:43.
Ndio.
Biblia inasema, na mkono wako ukikukosesha ukate.
Ndio. Kama huyu mwanaume anataka kukosesha mbinguni, mkate abakie kivyake, uende na Yesu. Kama kanamke kanasema sana akazidi, ulale. Kanasema kanatetera mpaka asubuhi. Kakate kabakie vile na ubakie. Mkono ukitaka kukosesha mbinguni ufanye je? Hey! Hello.
Hello.
Mkono ukitaka kukosesha ufanye nini? Sasa utakata hii. Kata kama mtu kanataka kukosesha mbinguni. Kata kama kivi. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hapana kusema na mimi ndaenda olewa ndamkomoa. Ndaoa ndakakomesha bongo. Wewe kaza roho. Pambana na kiroho. Twende baba, soma. Soma.
Ni afadhali kuingia katika uzima ukingutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika.
Ndio. Ndio. Ukaenda zako chini. Sio zimika. Ndio.
Amen.
Twende. Twende. Soma.
Ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki.
Hafi. Maana moto au maana moto mko na funza zinasubiri watu. Aseme hizo funza mahitaji zao zinaambia Mungu vuna dunia mbio. Maliza dunia tuletee watu hapa baki tukule. Njoo bana mpaka kila siku zile funza. Hautaweza moto wa jehanamu. Ndio maana mtu asikudanganye mume wako amekuacha kaolewa. Pambana na maisha ya mbinguni. Mwanamke amekuacha mume wake na mtoto wao. Wewe mwambie ndapambana na maisha ya mbinguni. Amen. Usifanye jino kwa jino, jicho kwa jicho. Pana. Pana. Na wachungaji wetu watusamehe. Unakutana wachungaji wanasema huyu mtu amevumilia sana. Aoe basi. Bongo. Hiyo ni bongo. Biblia inakataa. Pambana, hautakufa. Twende baba, soma.
Na mguu wako ukikukosesha ukate.
Mungu wako kukosesha kata kaka mguu kanaenda kazini. Asubuhi kanaamka kashaona binti mzuri wala kashaona baba wa watu. Kanaenda kanajipodoa, mshaweka unakwasa kapepo kamejipodoa. Acha. Kata kwa mguu. Unakutana mtu anajipodoa na waza ni pepo nimekuta njiani. Na wakati mtu anaficha mako, huyu ni pepo. Ni chini. Kuna wanawake wanajipodoa. Utawaza ni chini yenyewe unakuta njiani. Hapa anaweka meusi, hapa anafanya hivi, hapa anafanya midomo anafanya. Unaangalia ni pepo? Unaangalia ni mtu? Penye wataenda jehanamu wa kwanza ni wanawake. Kama utaogopa hii moto ya jehanamu utalukula. Twende soma baba.
Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki.
Ndio. Miwili Ndio. Hafi hauzimiki. Twende.
Na jicho lako likikukosesha ling'oe, ulitupe.
Likikukosesha lingowe, toa alo, baki tupalo.
Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki.
Ndio. Ndio. Hafi hauzimiki.
Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Mungu atubariki. Achia pale.
Amen.
Msikia maumivu yenye itatokea mwa hiyo moto. Mnasikia hiyo maumivu? Maana kila mtu atatiwa chumvi kwa nini? Maana mwa vile vidonda vya funza wanaleta na pilipili, wanaleta na chumvi. Uko mwa ile moto unakuwa unalia. Mwa ile moto mtakuwa sauti. Ndio ukisoma kitabu cha Ufunuo 11 kinasema nini? Hiyo verse tutaisoma kesho. Banakwambia batasimama wakubwa kwa wadogo mbele ya kiti cha enzi cha hukumu ya Mungu. Mwa hiyo moto mtakuwa tutoto, mtakuwa bibaba, mtakuwa na bababa, na baba, na babijana, mnakuwa na bamama, na mnakuwa mama wale wadogo na wale badada wadogo wadogo. Maana mtakuwa vilio na vilio. Ndio Biblia inakwambia kutakuwa kulia na kusaga meno. Katika kitabu cha Chana ninjo anasema hivyo. Hata tusome hizi mavesi, kama wataenda kufanya dhambi bakafanye, bora mwende na maneno ya Mungu. Mungu atubariki sana. Tusome Mathayo 24 kastari ka mwisho mwisho huku 40 na 24 mstari wake wa 31 inasemaje?
Inasema ya kwamba naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
Ndiyo.
Amen.
Uende kule ku 40 na 51 kale ka mwisho mwisho kule.
51. Ka mwisho mwisho aka kanasema,
Ndio.
atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki.
Atawakata wenye dhambi vipande viwili. Atawaweka pamoja na wanafiki. Wanafiki nao hawataenda.
Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Huko ndo kutakuwa kilio na kusaga meno, chumvi, pilipili, funza, moto. Watatoka na hakuna kufa, hakuna kupona. Mtoto baba mama yo ningejua ningekuwa ninaacha mapambo yo. Hakuna kufa, hakuna kupona, hakuna kutulia. Wanasema kuna kuwaka ngangari, tutakuona moyo moto. Wakikwambia wache nzamu na hama kanisa. Wakisema mwache kujipamba, huyo kanisa naye anahubiri mapambo, utakoma. Utalia, wasubiri tu. Biblia inasema hivi, mchafu azidi kuwa na mtakatifu azidi, utakoma. Usiwaze kama utaishi duniani, utajuta. Mimi niliomba nilogwe kuliko kwenda kuloga, kuliko kwenda jehanamu. Hiki kidonda niko nacho walipelekesha niloge. Nikamwambia Mungu mwenye nilogwe. Mungu akaruhusu nilogwe, nikafanya maombi ya kuwa naomba nilogwe, nilogwe, nikufe niende mbinguni. Nilogwe, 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 nikalogwa. Juu niende mparadiso. Kisha wakikuonya nzambo nanuna. Unakuwa sawa vile kile kinani, tena uko mweusi. Tena uko na kifua cha hivi na unakuwa mubaya na ubaya. Juu mtu mubaya akinuna anakuwa mubaya na ubaya. Haujui kama nakuponya. Unachukia. Bana kuandaa, hautaweza moto wa jehanamu. Ndio wakati Mungu ameniambia, ambia kanisa kama kujipamba yatosha. Kama kuzini waambie yatosha. Ndio mimi aliniambia. Akaniambia ambia na wachawi kama ni kuloga yatosha, baende sasa kwa wachungaji. Balete wale mambo yao ya mabieko na mapambo yao na uzinzi wao na uwaji, wakuje. Waambie wataweza. Nalia juu ya kanisa. Yesu analia lakini wewe huna huruma. Yesu anakulilia wewe mwenyewe utaenda motoni. Wewe mwenyewe utaenda haulii. Ndio maana Yesu abaache tu. Yesu abaache tu. Wewe unawalilia wenyewe wataenda jehanamu habalii. Akaniambia nenda utembee mu makanisa, waambie. Waambie watoto wao wasije wakakosa mbingu. Anaongea na watu wenyewe wanaona kama ni kawaida. Yeye mwenyewe kuna chungulia moto na kuna inatokota ile moto. Iko na waza mwenyewe nilikufia msalabani. Nilitoa maisha yangu kuokoa mwanadamu. Hata ende mwa ile moto ilitengenezewa shetani na malaika zake. Ndio anaenda na tutemeza sisi ili ubadilike. Lakini kubadilika watu hawabadiliki. Tubadilike jamaa, utaweza ile moto ya kuzito, kilio na kusaga meno, hautakufaka, hautaponaka. Maana unaliaka tu, unaliaka tu, unaliaka tu. Yesu anasema tangazia taifa langu. Ananiambia utembee niko kidondo, kienda tunziwa na kuua wewe. Ukisema kinauma, namna kinakuuma, njoo kisi na mimi roho inauma, watu wangu wako kwenye dhambi. Ananiambia watu wanapotelea makanisani. Wanasema kwa njoo amepotea, sitaki mtu aende kule. Ambia wabadilike. Jina la Bwana barikiwe. Ndio akaanza niambia, waambia baba wabadilike, mama wabadilike. Akanipeleka kwenye kusuka. Akaniambia na mwenye anakokota vitano. Naye huyo yuko mwenyewe alisuka. Mimi peke nikajidanganya nikakokota nikafunga shinyo. Na mama ananiambia naomba andiko kwa kusuka huko kule. Nikatoa haraka haraka nikaomba msamaha. Nikasema maana sisi wanawake hakuna mwenye ataenda mbinguni. Tuko wachache sana kwenda mbinguni. Sisi wanawake tuko wachache. Baba mkiacha uzinzi, mkaacha madawa, mbingu mnaenda. Hamubadilikaki.
Mko vizuri. Lakini sisi wa mama sijawahi ona baba mwenyewe anavaa kitenge na kitenge kanisani. Lakini wa mama masuruali za wanaume wanavaa. Hali iko mbaya. Jamani, Yesu anataka kuja. Jamani, Yesu anataka kuja. Mnihurumie, msikie hii maneno. Kama utasikia, Mungu hata kuambia aseme, baba hatukusikiaka. Mumesikia namna nimekanyaga hapa. Hamkunialika. Haiko maneno ya mchungaji ananiambia njoo ushuhudie kanisa. Hakunilipia nauli. Hakujua natokea wapi. Jina la Bwana libarikiwe. Nama nilipambana na hii nauli, nikikuongelelea utalia. Mimi siendaki sifanyike kitu chochote maisha yangu na tumbo yangu wazi. Lakini namna nauli kwenda sijui. Mbingu zinagusa naambia nini ufanye. Nauli nishakuwekea. Jina la Bwana libarikiwe. Mubadilike, hamtaweza. Moto wa jehanamu. Tunataka tuachie hapa, tutaanzia hapa kesho. Njoo tuzungumze mambo ya mbinguni. Usikie kunipenda na mimi nikupende. Tusaidiane katika mambo ya kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Tuone kama tutashinda, kwa sababu shetani yeye anapanga, anapenda watu wapoteze. Lakini kwa jina la Yesu Kristo tutalishinda. Tutaingia katika lango la mbinguni. Simama tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu. Waliamini neno lake. Funga macho tuombe. Oh, Yesu Kristo mwana wa Mungu, kuwa washi ni Bwana, kwani Bwana Yesu alituahidi atathibitisha neno. Shinda, shinda. Oh, Yesu. Baba, tupe neema na kibali Mungu katika kuingia ile lango la mbinguni. Tuone kama tutashinda dunia Baba. Tusaidie tushinde dunia Baba, tusaidie Baba. Mungu atatu. Haleluya. Haleluya. Yesu Ativita. Tuwe na hodari, tusitikisike. Hata majaribu yanainuka, tukaze moyo. Mungu ndiye nguvu
Yetu ya ajabu,
tuamini.
tuamini
Haleluya.
na ishara kubwa zitafuatana na waaminio.
Zitafuatana. Shinda, shinda. Ushinde dhambi, ushinde majaribu, ushinde uzinzi, ushinde kila kitu unataka kupoteza dunia.
Nguvu ya shinda,
Shinda kila saa.
shinda kila saa,
Mungu atakupa
Mungu atatupa nguvu ya kushinda.
nguvu ya kushinda. Tukimtii Yesu nasi tunataka mchungaji atuombee msamaha. Tulianzia kuwizi ya cha kumi. Utanyosha mkono wakuombee msamaha, uanze upya. Tunasema tena, kama unasikia mroho yako kuna kitu unataka uache, unyoshe mkono, mchungaji atakuja kukuambia. Kama utasikia kusema mwenyewe kwa kinywa, utakuja kumuona. Lakini kama ni sadaka, kama ni cha kumi, kama ulijiingiza vitu vyenyewe ukaacha Roho Mtakatifu, wenyewe Roho Mtakatifu alikukataza usikii, hii ndio muda utamwambia Mungu unisamehe. Mchungaji atatuombea hako kizuri. Kama unajua ulizini, uliiba, uliloga, ulikunywa dawa ukatoa mimba, mlichukua watoto mkaua, basi utamwona mchungaji wa kanisa malaika. Usije ukaenda moto wa jehanamu. Mimi napambania paradiso hata watu wasinione, bora Mungu anione. Siku hiyo niingie katika lango la mbingu. Sababu duniani hatuna amani, tunateseka. Tena mbingu tukose tena? Hapana.
Mkono juu, mchungaji aombe msamaha. Nyosha mkono juu, mchungaji akuombe msamaha. Karibu mchungaji.
Baba, tuko mbele zako, lile umekusudia lifike, na leo tumeanza kulisikia. Tunashukuru kwa kukamilisha mapenzi yako kwetu. Neno limeanguka na nafsi zako ziko hapa, zile zilisababisha upande msalabani, na bado unalia ili usimpoteze hata mtu mmoja. Hiyo ndio susi yako, hiyo ndio upendo wako. Hautaki mtu mmoja apotee, na ndio maana unatuma ujumbe, na ndio maana unatembeza wajakazi wako, na ndio maana unaleta watumishi wako ili kufikisha neno lako, nafsi hizi zipate kunusurika, zisije zikaingie kwenye moto wa milele. Yesu samehe, Yesu hurumie, hurumia hizi nafsi, samehe kanisa lote, kubali kutuonea huruma, utusamehe. Damu yako ya utakaso, damu yako yenye kuosha, pate kuosha hizi nafsi. Asante Yesu, asante Yesu Kristo. Tunaomba huruma kutoka wewe, uzidi kusamehe kanisa lako, uzidi kusamehe bibi harusi wako, uzidi kusamehe wana wako wako hapa, kwa kila namna wanakosa, kwa kila namna Bwana wanazofika, lakini pamoja na hiyo tunaomba huruma kutoka wewe, tunaomba huruma kutoka wewe Bwana. Usamehe Bwana, usamehe, samehe watumishi, samehe wajakazi wako, samehe wa mama wa baba, wa vijana kwa watoto, pate kuwasamehe. Tusamehe Bwana kiwa tumekosa mbele zako. Asante Mungu wetu, maana uko Mungu ambaye bado unaketi kwenye kiti cha rehema. Acha rehema zako zionekane kwetu, damu yako ioshe, ufute yale makosa na dhambi wana wako wamekosa. Yesu, waandike upya watakatifu wana kitabu Bwana, acha tena waandikwe upya kwenye kitabu cha watakatifu. Asante Yesu Kristo, asante Mungu wetu, tunashukuru kwa kazi yote umefanya leo. Asante kwa ujumbe huu umefika leo. Mungu, sifa zako zionekane kwetu, uzidi kuturehemu sisi kama wana, usamehe kanisa lako kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.